Nenda naye.
Ila tuna tukio moja la ajali ya gari, ajali ya magari mawili kugongana na kusababisha vifo vya watu 8. Ajali hiyo imetokea usiku wa tarehe 11, yani saa 7 usiku tarehe 11. Saa 7 usiku ina maana siku tayari ya pili ilikuwa imeshafika, yani ya tarehe 11. Saa 7 usiku ambapo lori namba RAF 129W ikiwa na trela lake lenye namba RL 400 4367 aina ya Mercedes Benz lililokuwa likiendeshwa na Vincent Gakuba. Huyu ana miaka 52, ni Mnyarwanda na anaishi huko Rwanda, wanaita East Province, yani province ya Mashariki. Gari hilo lilikuwa linaelekea Dar es Salaam likitokea Rusumo kuelekea Dar es Salaam, ambapo liligongana uso kwa uso na gari jingine lenye namba T 626 DRX aina ya Toyota Succeed ambalo lilikuwa linaendeshwa na Nyawenda Bihela au maarufu kama Bisalo. Huyu ana miaka 25, Muha, ni Mkristo na mkazi wa kijiji cha Kikomakata. Alikuwa anatokea sasa huko kwenye kijiji hicho cha Kikomakata akimchukua abiria ambaye ni mama na watoto wake wanne ili kumpeleka Benako. Akiwa njiani maeneo ya kijiji hicho cha Kikomakata akitokea Nyamalagala wilaya ya Biharamulo akielekea huko Ngara nilikosema Benako, ndipo alipogongana uso kwa uso na hiyo lori na kusababisha vifo vyao papo hapo wote. Yani hao watu watatu, yani huyu dereva niliyemtaja alikuwa na jamaa zake wawili ili wamsindikize kwa sababu safari ilikuwa ya usiku. Akawa ameichukua hiyo familia ili aipeleke Benako. Kwa hiyo uchunguzi wetu umebaini kwamba chanzo cha ajali ni uzembe wa huyu dereva wa Mercedes Benz ambaye aliendesha upande wa kulia mwa barabara, bila kujali watumiaji wengine. Kwa hiyo ikasababisha agongane uso kwa uso na hilo lori. Nikiwataja kwa majina watu waliofariki, ni wa kwanza ni huyo Nyawenda Bihela au Bisalo ambaye nimesema na miaka 35, ambaye ndio mmiliki na alikuwa dereva wa hiyo gari. Lakini wa pili ni Jessica Leonard au kwa jina maarufu wanamuita Ntuhimula, ana miaka 45. Huyu ni Muha, ni Mkristo na ni mkazi wa Nyamalagala. Margaret ambaye ni mtoto wake maarufu Margaret Sekanabo ambaye ni maarufu kama Kimuna, huyu ana miaka 14, ni Muha naye ni mkazi wa hapo hapo wa Nyamalagala. Lakini pia ana mtoto mwingine alikuwa anaitwa Zabron Sekanabo, huyu alikuwa na miaka 6 ambaye naye alifariki. Alikuwa na mtoto mwingine ambaye anaitwa Vesina Sekanabo, huyu ana miaka 8 naye ni mkazi wa kijiji hicho hicho. Michael Charles maarufu kama Lunyirua ana miaka 25. Huyu ni Msukuma mkazi wa hapo Kikomana. Lakini na mwingine anaitwa Majaliwa Kanundo maarufu kama Maige, huyu ana miaka 32, ni Msukuma na mkazi wa hicho kijiji. Kama nilivyowaambia, hawa watu watatu, yani huyu dereva na wenzake hao wawili, aliwaomba wenzake ili wamsindikize kwamba safari ni ya usiku, nimekodiwa. Kwa hiyo alikuwa anamsindikiza. Kwa hiyo waliofariki ni huyo dereva na hao rafiki zake wawili na huyo mama na watoto wake wanne. Ujumla ni watu 8 wamefariki dunia. Dereva wa lori kwa usiku ule huo majira saa 7 alitoroka. Alifanikiwa kutoroka.
Lakini tuliweka mitego yetu sehemu mbalimbali, na ilipofika saa 4 asubuhi tulifanikiwa kumkamata akiwa mpakani anataka kuvuka sasa kuelekea kwao Rwanda. Kwa tulimkamata saa 4 na sasa hivi tunaendelea kumshikilia kwa ajili ya kujibu tuhuma zake. Labda nitoe onyo kwa madereva na waendesha wengine wa vyombo vingine vya moto kwamba waendeshe huku wakijali watumiaji wengine wa barabara, kwa sababu watumiaji tuko wengi. Kuna waendesha pikipiki, kuna waendesha baskeli, kuna sisi huenda kwa miguu, watu wengi sana. Kwa hiyo wanapoendesha wajali, wapunguze mwendo, lakini waendeshe kwa tahadhari kwamba kuna wengine aidha watavuka au watafanya chochote barabarani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.